Tunakukaribisha kwa Kristo Yesu, tumeomba na kushukuru. Amen, amen. Haleluya. Siku ya leo tuko na Reverend Miriam Githinji. Wengi wamemuona katika mitandao, wamemuona katika MBCI TV. Bwana atukuzwe. Wamemuona kwenye mikutano ya MBCI. Ako huko, ni mwinjilisti, anapenda habari ya missions za kule nje. Bwana atukuzwe. Juzi wamekuwa South Africa na ninajua ule upako bado ni moto moto. Kashukia kule Nakuru, sasa ako hapa. Mama zako ako hapa. Ako hapa. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Si tusimame unisaidie kumkaribisha. Haleluya. Anapoongozwa na Pastor Esther, akaribia hapa mbele. Haleluya. Thank you Jesus. Tushangilie kwa makofi tunapokaribisha Yesu aliye ndani yetu. Amen. Welcome. May the Lord use you mightily. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Tuko salama. Nisalimie kwa hewa. Bwana asifiwe. Halafu tunaweza tukaketi. Na ninashukuru Bwana kwa nafasi hii ameniwezesha nikawe mahala hapa. Nafikiria hii ni mara yangu ya pili kuwa mahala hapa, lakini mara ya kwanza ni wakati hii region ilikuwa inateuliwa. And now this is the second time kuwa mahala hapa, na ninashukuru Mungu. Thank you Bishop Iret kwa kunipa hii madhabahu mkiwa na bibi yako Esther. Hii madhabahu ni yao. Amen. Madhabahu inakuanga ya wachungaji. Ni wao waliinuliwa, ni wao wameaminiwa hii madhabahu. So wakati tu wamenipa nafasi ya kusimama hapa, nashukuru Bwana. Amen. Nahubiri na CFF kule Juja, na ninashukuru Bwana. Pia nahubiri na MBCI TV. Hiyo nakujaga Thursday 8:30 to 9. Amen. Thursday 8:30 to 9 na Inooro TV. Last year nilikuja the whole year every Sunday. Nilihubiri katika Inooro TV every Sunday from 6 to 7. Ingawa this year tuna mabadiliko kidogo, ninakuja once a week. No, once a month. Kama sasa nitakuwa saa ngapi? Nitakuwa this Sunday Inooro TV. Sunday hii inakuja kuanzia saa 1 mpaka saa 2. So kuna mambo tumebadilisha hapa na pale, na Mungu ni mwema. Blessed be the name of the Lord. So ninashukuru Bwana. Na nimekuja na watu kadhaa kutoka CFF Juja. Wasimame tu, wasimame tu, watawawave. Amen. Hiyo ndio tu. Huyo uko karibu na mimi anaitwa Pastor Catherine. Amen. Huyo mwingine anaitwa Bibi, tuko na Salome pale. Tuko sijui kwa nini jina lako linapoteaga, Mariam na Eunice. Bwana asifiwe. Wao ndio tumeweza kukuja na wao, na tuko na salamu za Reverend Moses. Reverend Moses ni mume wangu. Amen. So tunafanya kazi pamoja naye pale CFF Juja, na tukatiwa mafuta sisi wawili, na tunashukuru Bwana. Maybe wakati mwingine tukikuja hapa tutaweza kukuja na yeye. Amen. Na tumeokoka sisi wote, Yesu ni Bwana. So nitahubiri nikiwa nimeokoka. Hallelujah. Nilirealize kuna watu huwa wanahubiri na hawajaokoka. Bwana asifiwe. Na nashukuru Bwana. Amen. This is Easter Sunday. So muniruhusu niongee kwa sababu Yesu Kristo ndiye amefanya kanisa lisaliwe. Blessed be the name of the Lord. Kukuja kwake, kukufa kwake, kufufuka kwake ndio kumefanya sisi na wewe tupate uzima wa milele. Blessed be the name of the Lord. Na ninaamini ya kwamba Mungu atatusaidia kwa sababu Yesu alikuja Akatupatia ushindi kwa msalaba. Amen. Na ningetaka niseme ya kwamba ule ushindi tulipewa na Yesu Kristo kwa msalaba, it is not automatic. Umeelewa hivyo? That it is not automatic. Hallelujah. Na hapo ndipo Wakristo wengi huwa tunashindwa sana katika safari hii. Tunaona ya kwamba tunashindwa kufaulu, tunashindwa kuishi maisha ya ushindi kama Wakristo kwa sababu ya kuassume ati ni automatic. Lakini tukifuatilia na tutaelewa leo, mimi ikifika ni kanisa nafundisha neno, ikifika ni mikutano ya nje ninaipenda sana. Ninapenda makrusade na ninaifanya vizuri sana. Haleluya. Lakini pia napenda kufundisha neno liingie. Maana Wakristo wakifundishwa neno, neno liingie ndani, huyo Mkristo anakuwaga kama mtoto amepewa ugali, amepewa mukimo, sijui huku mnasema mukimo ama muthokoi, yani chakula iko na nguvu. Kwa hivyo na nguvu. Kwa hivyo kama katoto unaona kako na nguvu, kanaweza shika watu na mkono, Bwana asifiwe. Amepewa Indomie, amepewa spaghetti, yani huyo mtoto amepewa Cerelac, huyo mtoto anakuwa mwepesi sana. So hivyo ndivyo katika maisha ya Mungu. Mtu ambaye amefundishwa neno, amebeba hilo neno, uzito wa neno, anakuwaga Mkristo ambaye anaweza kusimama. Anakuwaga Mkristo ambaye ako na ushindi mkubwa na anaishi maisha ya ushindi hapa duniani bila kushindwa. Blessed be the name of the living God. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hii ushindi wa Yesu ni kitu cha maana. Haleluya. Na Mungu anatakaga tuelewe neno lake. Blessed be the name of the Lord. Kuna Hosea 4:6 inasemanga, Hosea chapter 4, na inaona niko na Bible ya Kiswahili ndio nitatumia. Inasemanga, acha nisome kwa Kiswahili, na hii ni Biblia mzuri kubwa kubwa. Nafikiria tutaadapt hii kwetu, tuende tununue Biblia kubwa kubwa, tuwekelee kwa madhabahu tusaidike. Blessed be the name of the Lord. Acha tusome Hosea 6, tuanzie na hiyo. Hosea 6 na tutasoma mstari wa 4, kwa sababu nataka nisome hii kwa sababu ile maandishi ni madogo sana sana. Siwezi nikasoma mahala pale. Tutawaombea next time tukikuja ikuage hapa. Hapa mtu anaangalia tu anasoma. Tumesema ni prophetic Sunday. So hiyo ni kumaanisha tukirudi tena tutaweza kupata iko hapo, kwa sababu Bible inasema ya kwamba watu wangu hupotea. Sijapata, lakini ninafanya kitu inaitwa nini? Ninaikut tu kwa kichwa yangu maana sipati haraka. So tunasema Bible inasema watu wangu hupotea kwa sababu ya kukosa maarifa, na ni maarifa ya neno la Bwana. Blessed be the name of the Lord, that my people perish because of lack of knowledge. Hiyo inatufundisha ya kwamba kama kuna kitu cha muhimu na kitu Mungu anapenda ni watu wajue neno. Blessed be the name of the Lord. God is so much concerned about believers kuwa na the knowledge of the things of God. Amen. Ndio na ukisoma Bible utaona ya kwamba anasema that my people perish for lack of knowledge, and because you reject knowledge, I will also reject you as a priest. Hii ni kumaanisha nini? Ati mtu anaweza kataliwa na Mungu kwa sababu ya kukosa kujua neno la Mungu. Hallelujah. So kwa hivyo ni kumaanisha katika safari yetu ya wokovu, hili neno la Mungu lazima liwe ndani yetu. Alafu anaendelea kusema ati hata watoto wenu nitawasahau. Nataka uone the seriousness ya kuwa na neno kama umeokoka. Kwa sababu watu wengi wameokoka, wameokoka miaka mingi, lakini neno la Bwana liko mbali na wao.
Haiko ndani ya mioyo yao, hawajachukua hili neno liingie ndani. Neno liko kwa Bible, neno liko kwa karatasi, na neno la Mungu likiwa kwa karatasi halikusaidii. Ile neno inakusaidia ni ile umetoa kwa Bible, umeiweka kwa moyo. Are we together? Umeifanya active katika maisha yako. Hallelujah. Na ndio maana Bible inasema huwa wanakuwa destroyed. Kwa nini wanakuwa destroyed? Ni nani hawa ana destroy wa Kristo? Who is this who is destroying them? Blessed be the name of the Lord. So ni kumaanisha tukiwa ignorant, tukose kuelewa neno la Mungu, tukose kuelewa ufalme wa Mungu, ufalme wa Roho unafanyaga kazi namna gani, then the devil takes advantage of us. Amen. He takes advantage of us. Maana akituangalia huwa anaelewa. Let me talk about kulitokelezea aje. Kwa sababu the devil knows the word from Genesis to Revelation. Analijua, analielewa. Aliishi mbinguni miaka mingi. Amen. Miaka yake yote aliishi mbinguni. Lakini wakati dhambi ilipatikana, maana Bible inasema he was created as a cherubim, anointed cherubim, meaning alikuwa malaika wa Mungu, aliishi mbinguni. Yeye ndiye alikuwa anaongoza ibada ya sifa kule mbinguni. Lakini wakati dhambi ilipatikana ndani yake, akataka kuoverthrow serikali ya mbinguni. Hapo ndipo vita, Bible inasema katika Revelation chapter 7 and verse 12, hapo ndipo Bible inasema vita ikafanya nini? Vita ikatokelezea. Hallelujah. Vita ikatokelezea. Na kwa hivyo akashindwa vita, akarushwa hapa duniani ama akatupani. Unajua kutupanio ni kurushanisho, si kuletwa kwa njia ya urahisi, ni kurushanishwa. Hallelujah. So huyu jamaa ameishi mbinguni, anajua neno, anaelewa sheria za Mungu, anajua Mungu anafanyaga kazi duniani, ndio alirushanishwa hapa duniani. Na kwa hivyo ndani yake akaapa. Mniruhusu, wacha hiyo nisome, wacha hiyo nisome. Revelation chapter 7 and verse 12. Revelation ni kitabu cha Ufunuo chapter 7 and verse 12. Wacha tusome. Tuko hapo? Right, wacha tusome. Bible inasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni, nataka ushike hiyo verse 12. Inasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Haleluya. Wacha tufikishe hapo. Angalia huyu, Bible inasema ati woe unto the inhabitants on earth, ati ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwetu. Amen. Lakini mbinguni inaambiwa ifurahi. Ati kwa sababu gani? This troublesome devil, hii shetani kufanya Nini? Ku overthrow the government of heaven. Ametoka mbinguni. Yaani shida imetoka mbinguni imekuja hapa kwetu. Na hii ndio jitu ile tunapigana nayo tushinde victory. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Na ndiposa unaona aliteremshwa hapa before Adam na Eve wawe created. Tuelewane hapo. Hii vita ikitokelezea mbinguni, Adam na Eve hawakuwa wameletwa hapa duniani. So wakati waliletwa hapa duniani, wakati Adam alitengenezwa, aliumbwa, alafu akaletewa huyu bibi yake anaitwa Eve, walipatana na shetani. In fact, walipatana pale kwa shamba la Edeni, na hapo ndipo shetani alianzana na wao. Maana Bible inasema ako na ghadhabu. Sie tumesoma scripture, ako na ghadhabu. Kwa sababu gani? Anajua wakati wake ni mchache. Alitolewa mbinguni, hatawahi rudi kule. So moyo wake ungetamani kila mtu asirudi kwa Baba. Moyo wake ungetamani tuwe tushindwe hapa duniani na tukose kuingia mbinguni, na ni kule amekuwa. So ni kumaanisha nini? Ya kwamba kazi yake kubwa it is to destroy us. Amen. Blessed be the name of the Lord. Na aliweza kudanganya Eve, imagine. Kwa sababu hiyo inafanya moyo wa Mungu isikie uchungu. So wakati aliweza kuwashinda na relationship ya Mungu na mwanadamu ikaisha. That was the end. Wakatolewa shamba la Edeni. Lakini kwa sababu Mungu alipenda mwanadamu sana, ndiposa alileta Yesu Kristo. Amen. Ndio arudishe nini? Uhusiano. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. So wakati alikuja arudishe uhusiano wetu na Mungu, ndio tupate uzima wa milele. Ndio hakuna njia ingine ya kuingia mbinguni isipokuwa Yesu Kristo. Blessed be the name of the Lord. Na kwa hivyo katika safari hii ya wokovu, tukikuja kwa wokovu, tukuje kwa Mungu, kama kuna kitu tunahitaji ni kuelewa huu ushindi. Hallelujah. Because tukiangalia duniani kuna kitu mimi huwa nataka kuangalia, the reality. Blessed be the name of the Lord. Reality ya wenye Wakristo tunashindwa na ulimwengu wa giza. Ya wenye Wakristo tunashindwa kukaa kwa utakatifu. Yet Yesu alisulubiwa kwa msalaba. So ni kumaanisha kuna kitu tunahitaji kujifundisha hapa duniani. Ndiposa mtu wote akiokoka aingie kwa wokovu, anahitaji kufundishwa ama hata kujifundisha hili neno. Usipoelewa neno la Mungu, usipofundishwa, ndio mtu huwa anaishi kushindwa ingali Yesu alisulubiwa. Blessed be the Bible inasema that kama tu vile mtu anaitwa Moses aliinua ile nyoka kule wilderness kwa sababu wana wa Israeli walitenda dhambi. Amen. Akawaletea tunyoka Mungu wa mbinguni, tulikuwa tunamuuma kwa miguu ama tulikuwa tunauma watu. Na hiyo ni kumaanisha Mungu alimwambia aitengeneze, ya kwamba yeyote ataangalia hiyo nyoka ataweza nini? Kuokolewa. Na Biblia inasema hivyo ndivyo Yesu aliletwa kwa msalaba, ndio yeyote atamwangalia afanye nini? Aokolewe. Hiyo ndio inatufundisha that the things of God are not automatic. Ndio unaona ya kwamba Yesu amesulubiwa, ametupatia ushindi, lakini bado unaona kuna Wakristo wameshindwa kuapply this victory to our life. Si Bwana atusaidie asubuhi ya leo. Blessed be the name of the Lord. Na ndio maana Mungu anataka tuwe na the knowledge ya the things of God. Hallelujah. Nilisoma hiyo scripture ambapo iko katika theme ya the ladies ya kwamba tukijua ukweli, then ukweli utafanya nini? Utatuweka huru. So ni kumaanisha ukweli wa neno ndio utatuweka huru. Lakini tukifuatilia, ninaona Wakristo wengi hawana ukweli, na Wakristo wengi hawatakagi kufundishwa. Wanatakaga mtu akuje hapa aseme receive.
Lakini hauna mikono ya kupokea. Haleluya. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hii knowledge ikiingia ndani yetu ndio inaletaga freedom. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Kujua ukweli ndio kunaletaga nini? Kunaletaga ushindi. Blessed be the name of the Lord. Na nikitaka tusome John 8 verse 31 to 34. Kitabu cha Yohana verse 8. Kitabu cha Yohana verse 8. John, hiyo ndio inaitwa Yohana verse 8. Chapter 8, Yohana Mtakatifu chapter 8 and then verse 31 to 34. Chapter 8 verse 31 to 34. Verse 8 verse 34. Inasema from verse 31. Bible inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itakuweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Bwana sifiwe. So hii ni kumaanisha nini? Maana mafundisho yote ya Yesu ilikuwa itusaidie kuelewa the principles of the kingdom of God, kwa sababu the kingdom of God principles. Hiyo nataka iingie, uishike vizuri. Kuna pahali ninakupeleka, just follow me. Kuna pahali ninakupeleka. That the kingdom of God is governed by principles. Ufalme wa Mungu unaongozwa na kanuni. Na kwa hivyo ni kumaanisha mafundisho ya Yesu ilikuwa itusaidie kuelewa venye ufalme wa Mungu unafanya nini, unafanya kazi, kwa sababu we cannot operate the kingdom of God ignorantly. Hauwezi ukakaa kwa ufalme wa Mungu with ignorant. Blessed be the name of the Lord. Na ndiposa Bible inaongea kuhusu knowledge. Blessed be the name of the Lord. Na hata shida ile nyingi ninaona iko katika nyumba ya Bwana ni kuwa na watumishi wengi ambapo ni ignorant kwa mambo ya Mungu. So wakiwa ignorant kwa mambo ya Mungu, unaona hata kanisa nayo itakuwa ignorant, maana hata watu hawana watu wa kuwafundisha ukweli. Blessed be the name of the Lord. So tunasema inahitaji tujue, na mimi huwa ninauliza watu, ni ukweli gani wa Mungu unajua? Wakati wewe hauko ukweli, there is what we call the spirit. Okay, wacha niongee example ile utaweza kuelewa. Wakati mimi niliokoka nikiwa msichana mdogo. Nilikuwa wa 14 years, lakini nilikuwa form 1. So wakati niliokoka tulifundishwa mtu akiokoka lazima awe na kitambaa amefunga mpaka masikio, na awe na nguo ndefu. Na sio nguo ndefu tu kama hii yangu, ni nguo ndefu iko na nini? Mnazielewa hizo nguo? Haleluya. Si mnaonaga hiyo watu hapa? Hivyo hivyo. Na kwa hivyo katika maisha yangu niliishi hivyo miaka mingi sana. Blessed be the name of the Lord. Nikifikiriaga mtu ameokoka lazima afunge nini? Kitambaa na avae nini? Na avae nguo ndefu. Na nikaishi miaka mingi. Na nilikuwa na shida sana na mtu ambaye hafaagi nguo ndefu. Nilikuwa na shida sana na watu wanashuka nywele. Nilikuwa na shida sana na watu wanajipaka hizi rangi. Nilikuwa na shida sana na watu wanavaa hizi vitu naona nimevaa hapa. Maana nilifundishwa hivyo na nikaishi hivyo. So singeona mtu mwingine akiwa ameokoka. Do you see the problem? Blessed be the name of the Lord. Lakini siku moja nikaenda a fellowship pahali. Na tulikuwa college. Nataka uone Nimevaa kitambaa miaka ngapi? Hallelujah. Sasa nimeingia college. College nimepata wadada wameokoka. Hawa wadada wamejipaka cutex. Hawa wadada wamevaa nini? Wamevaa necklace. Wako na nguo fupi, hawana nguo ndefu kama mimi. Alafu wanatoa unabii. Tafadhali niangalie, wacha nao wajamaa wananishughulikia. Thank you. Si wapigie makofi, wananishughulikia. Blessed be the name of the Lord. Yaani walitoa unabii mpaka mimi nikashangaa. Unabii ulifanya nisikie uwepo wa Bwana pahala pale. Blessed be the name of the Lord. Na hiyo ikanikwaza. Usiku nilikuwa naambia Mungu, na Mungu ulinikwaza leo. Maana nilikuwa nikifikiria, si ni mimi nahitaji kutumiwa? Si mimi ndiye niko na kitambaa? Si mimi ndiye niko na nguo ndefu? Mbona Mungu anatumia wenye dhambi? Ikanisumbua. Sasa usiku huo ndio Mungu alinitembelea. Haleluya. Akanifundisha scripture katika kitabu cha Wakorintho. Blessed be the name of the Lord. Ambapo huwa inasema, inakuwa Wakorintho around, I think it's chapter 11. Hapo ukisoma yote utaelewa, lakini ukombozi wangu ulikuja katika verse 13. Ni Mungu alinitembelea usiku. Akaniambia hiyo scripture nisome. Bwana sifiwe. So niliposoma ilikuwa inasema ya kwamba verse 13 ilikuwa inasema ya kwamba ati kile kinahitaji kufunikwa ni kichwa. Actually ilikuwa inasema ati mwanaume kuwa na nywele ndefu ni aibu kwa maisha yake. Alafu inasema lakini kwa mwanamke kuwa na nywele ndefu ni glory, ni utukufu wake. Ati amepewa imfunike kichwa. Hallelujah. Nikakombolewa. So nikajua kumbe, na hapo chini verse 14 Paulo akasema mfundishwe na mambo ya maumbile, venye Mungu ametengeneza mambo. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba Mungu alitengeneza nywele itufunike. Hallelujah. Do you understand? So sihitaji kitambaa maana nimepewa nywele inifunike. So nikawekwa huru. Jamani, nilienda nyumbani nikatoa kitambaa, nikaenda salon. I had a beautiful hair. Nilikuwa na nywele nzuri sana. Nikaitengeneza. Wadada wa huko, wamama wakakataa kunisalimia, Bwana asifiwe. Wakasema nimeanguka. Lakini mimi nimewekwa huru. Na nimewekwa huru na nini? Na neno. Na hivyo ndivyo kuna kuaga shida. Blessed be the name of the Lord, ya kukosa kuelewa neno. Na hivyo ndivyo kuko na wamama wengi bado wanaamini hawawezi wakahubiri kwa sababu ya kukosa kuelewa. Na kuna kitu moja Mungu alitenda, na ningetaka tuisome katika Colossians chapter 2. Hiyo ni Wakolosai, Colossians chapter 2. Ningetaka tuisome Colossians chapter 2. Sijui hii inaharibu mahubiri yangu, inatoa inahubera. Hubera ni nini huku kwenu? Inavisha pahali ninasoma hii nini? Hii fan inafanya niende pahali sile sitaki kwenda kwa mahubiri, kwa kitabu yangu. So tusome Colossians chapter 2 and verse 15. Wakolosai chapter 2 and verse 15. Colossians, Wakolosai chapter 2 and verse 15. Wow, thank you. Sinaona venye ni mzuri. Thank you so much. Tusome Wakolosai chapter 2 verse 14 na 15. Wakolosai chapter 2, acha tusome tuanzie verse 14. Inasema, akaisha kuifuata ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigogomea msalabani. Verse 15 inasema, akiisha kuvivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huko. Hebu tuendelee hapo. Na ukiweza tuwekee Kiswahili ile wataelewa. Kuna ile Kiswahili wanaelewa. Basi mtu, okay, tuwekee Kiswahili ile wataelewa. Lakini Bible inasema ya kwamba wakati wa Old Testament, ndio nieleze.
Inaongea kuhusu sheria zile tulikuwa tumewekewa, zilikuwa zimewekwa, the written codes, na Kiingereza ni the written codes, zile zilikuwa zimeandikwa. Na ndizo Bible inasema Yesu alizibeba zote kwa msalaba, the written code. Kiingereza inasema they were cancelled. Sheria zile zilikuwa zimeandikwa zikaondolewa, zikafutiliwa. Gani? Kidogo. Sheria ya kwanza ni ya kwamba mama hangeweza kuongea, hangeweza kuhubiri, mama hangeweza kuwa priest, hangekuwa priest wa madhabahu yeyote. Hiyo ni sheria za wakati wa Musa. Watu wengine walikuwa wamewekewa sheria ni magentiles, hawangekuja waabudu pamoja na Waisraeli. Wengine ni wale walikuwa walemavu, wengine ni wale macho yao haikuwa inaweza kuona. And the blind people, hao watu wote walikuwa wamewekewa sheria. Blessed be the name of the Lord. Na ndiposa Bible inasema ya kwamba hizo sheria katika verse 14 ndio Yesu aliondoa. Hallelujah. Na ukifuata katika Bible utaona kuna scripture iko hapo, iko katika, I think it is Matthew chapter 15. Acha tuisome. Ni Matthew chapter 15. Uone shida ile ilikuweko ya mama hapo. Alikuwa anajaribu kuambia Yesu amsaidie, akashindwa kumsaidia. Katika kitabu cha Matthew, I think Matthew 15. Wacha tuangalie Matthew 15, Mathayo 15. Huyu mama alikuwa anataka Yesu amsaidie, lakini Yesu kwa hakika alikataa. Blessed be the name of the Lord. Ni Matthew 15. Hebu tujaribu Matthew 15. Matthew 15. I have escaped the scripture, lakini tutaipata. Matthew 15. Matthew 15 kuanzia mstari wa, I hope unapelekana na mimi, eh? Blessed be the name of the Lord. Napenda kufundisha neno. So it is Matthew 15 verse 21 to 28. Matthew 15 nimeipata pahali. Mathayo 15 inasema Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkanaani wa mipaka ile akatokea akimpasia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na mapepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, mwache aende zake, kwa kuwa anaendelea kutupigia makelele nyuma yetu. Tuendelee tu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Tuendelee tu. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akamjibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Sio ni kali sana. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu sasa ile. Haleluya. Ona huyu mama, eh? Na ni kwa Yesu anakuja, anaambia Yesu ya kwamba mtoto wangu amepagawa. Huyu ni mama Msamaria. Bible inamuitaga the Canaanite woman. Anakuja anaambia Bwana, mtoto wangu amepagawa, nataka uniondolee mapepo. Na Yesu, imagine, ananyamaza, hamuongereshi, hasemi chochote, ananyamaza. Wakati Yesu alinyamaza sana, maana Biblia inasema huyu mama alikaa kufuata Yesu. Disciples wanamwambia, Yesu ondoa huyu mama. Sasa kama wewe Yesu haumsaidii, ana shida akifanya hapa nini? Blessed be the name of the Lord. Walikuwa wanataka afukuzwe, lakini huyu mama akasimama hapo akasema, Mungu nataka unisaidie. Abu angalia, wakati Yesu aliongea, alitamka maneno, alitamka ukali. Akamwambia, hatuwezi tukapatia chakula ya watoto tuipatie ubwa. Hiyo ni kali jamani, ni kali sana. Lakini huyu mama akasema, hata ubwa zinakulaga nini? Makopo ya nini?
Ya mikate ya watoto. Na Yesu akamwambia, katika imani yako umesaidika. Mtoto alipona hapo. Ni kwa sababu gani? Wakati huu wokovu haukuwa umeruhusiwa kwa Wakanaanite. Haikuwa imeruhusiwa. Blessed be the name of the Lord. Ndio Yesu alikuwa anakataa kumsaidia. Lakini katika Bible tunaona Yesu akaondoa hiyo laana. Hallelujah. Maana alikubali kumsaidia. Hiyo laana ikafanya nini? Ikaondoka. Blessed be the name of the Lord. Na diposa wakapewa ruhusa, the Gentiles wakakubali kuokoka ama kuokolewa. Na ukifuata Bible utaona kuna pahali walijazwa na Roho katika nyumba ya Cornelius. Mpaka disciples walikuwa wanashangaa, how come hawa watu wamepokea Roho kama sisi? How are they being filled with the Holy Spirit? Because they are not supposed to be filled with the Holy Spirit. The gospel is not for them. Lakini walishakubaliwa. Hallelujah. So ni kumaanisha nini? Wale mnanisikiza, ni ya kwamba the written code that stood against us ziliondolewa. Ndiposa tukihubiri kule crusade kama wamama, tunahubiri maana tumekubaliwa. Na ndiposa ile roho Yesu aliweza kujaza wanaume nayo ndio tunajazwa nao. Hallelujah. Hey, hallelujah. Hakuna roho ya mwanaume na mwanamke. Wakiongea na ndimi tunaongea, wakipakwa mafuta tuna mafuta. Blessed be the name of the Lord. Kama Yesu hata hataki nihubiri, singekuwa na ujasiri, singekuwa na mafuta. Na kwa hivyo katika mahara hapa tutainua wamama ambapo area hii watahubiri na watawezeshwa na Mungu, because the written codes ziliondolewa. Hakuna sheria tunabeba, ziliondolewa na Mungu tukapewa ruhusa. Hallelujah. Siangalie mtu mwambie sheria ziliondolewa. Mwambie sheria ziliondolewa. Tutahubiri Injili. Blessed be the name of the living God. Hallelujah. Blessed be the name of the living God. So tunasema Jesus died and cancelled wakati wa crucifixion. Blessed be the name of the Lord. Na Bible inasema kitu kingine. Wakati huo huo tu Yesu alisulubiwa. Tukiendelea na hiyo scripture. Wakati Yesu alisulubiwa, kuna kitu ilitendeka. Bwana sifiwe sana. The curtain of the temple ilikatika mara mbili. Amen. From top to bottom. Unaona, sheria hiyo ilikuwa baya. Hakuna mtu aliruhusiwa kwenda to the Holy of Holies. It is only the priest. Na actually wale mapriest walikuwa wanafungiliwa kamba, ati akiingia pale akufe atafurutwa, ndio mtu asikanyage mahala pale. Blessed be the name of the Lord. Na wamama walikuwa to the outer courts, walikuwa wanakaa huko pamoja na hawa magentiles. Blessed be the name of the Lord. Na ndiposa wakati Yesu alisulubiwa, Biblia inasema ati hiyo kitambaa ya hekalu ikakatika from juu top to bottom. Ah, hallelujah. Meaning kila mtu akapewa access kufika kwa Baba. Come on somebody. Kila mtu amepewa ruhusa ya kufika kwa Mungu. Blessed be the name of the living God. So we are liberated. Tukawekwa huru. Mwathani agocwo. Am I speaking to somebody? Blessed be the name of the Lord. Na Bible inasema wakati alisulubiwa alienda hell. Hell ni na huko chini. Unajua wale tumetoka Presbyterian na Streamline. Tulikuwa tunasema the Apostles' Creed. Eh? Wale mumetoka Pentecostal wengi, isipokuwa ulisoma theology, maana hata theology tulisoma about the Apostles' Creed, the Nicene Creed. Kwetu tulikuwa tunaisema. Na tulikuwa tunasema Yesu akateremka na huko, agĩikũrũka kwa ngoma, akateremka kwa ngoma. Hallelujah. So ni kumaanisha hell ni na huku. Bwana sifiwe. Maana Bible inasema alifanya nini? Aliteremka. Hell ni na huku na mbinguni ni na huko. Maana Bible inasema hata watu wote walimuona, wanafunzi wake walimuona akipanda na wapi? Akirudi mbinguni kwa Baba. So Bible inasema wakati aliteremka huko chini. Hallelujah. Hiyo itatupeleka kwa verse 15.
Hiyo ya Second Colossians, ya Colossians 2. Wakati aliteremka kwa hell, kuna kitu alifanya. Alinyang'anya shetani funguo za kifo. Blessed be the name of the Lord. Na wakati alinyang'anya shetani funguo za kifo, Bible inasema kuna watu walifufuka. Walikuwa kwa kaburi, wakafufuka, wakaonekana wakitembea Jerusalem, maana walikuwa wanajulikana. Blessed be the name of the Lord. Meaning shetani amenyang'anywa funguo za kifo. Alafu wewe unauawa na waganga na wachawi wa huko. Alafu watu wanakufa kifo ya kishetani. Si Bwana atusaidie. Wacha tusome verse 15. I'm coming to that. Na utuwekee simple lugha. Ino Kiswahili iko na simple lugha. Hata hii lugha yake ni nzuri sana. Hiyo ya Colossians. Bible inasema ya kwamba God disarmed, Jesus disarmed the enemy. Wakati aliingia huko kwa kifo, he disarmed the enemy. Inasema kuzivua enzi na mamlaka. Kuzivua enzi na nini? Na mamlaka. Meaning hizi ma principalities zilikuwa na mamlaka. Zilikuwa armed. Zilikuwa na arm. Hallelujah. Meaning shetani na mamlaka yake na ma principality, there was a time they were armed. They carried arms. Lakini Bible inasema wakati Yesu aliteremka akazivua enzi na mamlaka. Na Bible inasema na kuziaibisha hadharani, akiziongoza kwa ushindi wake wa shangwe. Blessed be the name of the Lord. Hiyo ndio inaitangwa public spectacle. Kuziaibisha hadharani ndio Bible inaita kwa Kiingereza public spectacle. Wacha nikuelezee ndio uweze kuelewa hiyo ni kumaanisha nini. Wakati wa vita, na hiyo nilisoma kwa kitabu fulani. Wakati wa vita, wale watu walikuwa wanapigana, kuna wale walikuwa wanashindwa. Ati mkubwa wao alikuwa ananyang'anywa silaha. Hiyo ndio Kiswahili ile tutaelewa vizuri. Alikuwa ananyang'anywa silaha, anatolewa nguo, ananyang'anywa viatu, anatembea uchi, hana silaha. Wale watu wameshindana, wanaenda wakishangilia, wakifurahia ya kwamba wameshinda adui zao. Na hiyo ilikuwa aibu. Imagine mtu alikuwa mkubwa, mtu alikuwa na silaha, mtu alikuwa amevaa nguo za silaha, sasa ako uchi, anatembea bila kitu. Hiyo ni public spectacle, ni aibu hadharani. Hallelujah. Imagine, hivyo ndivyo Yesu anasema alifanya adui wetu, alifanya shetani. Come on somebody. Am I speaking to somebody? Akamnyang'anya silaha. Na by the way, shetani alipotolewa mbinguni akafanywa uchi. He is not under any cover. The devil is ako uchi. Hallelujah. Na hana silaha. Nguvu ako nazo, lakini mamlaka amenyang'anywa kutumia hizo nguvu. Sasa mniambie watu wa Machakos, mbona wachawi wa huku wanafuga biashara zenu? Mbona wachawi wa huku wanaweza kuwanyang'anya wazee? Mbona wachawi wa huku wanafugaga kanisa zinakataa kuwa powerful? Na huyu mtu anaitwa shetani amemalizwa nguvu, amenyang'anywa silaha. Mnaona aje? Mkuona atia kanitha? Hallelujah. Kuna kitu tunahitaji kufanya. Kuna kitu tunahitaji kujua. Mbona wawe ndio wameshika anga hii, ndio wana control? So ni kumaanisha sisi wa Kristo tumelala. Patia mtu haivai, mwambie tunaamuka. Tunaamuka. Blessed be the name of the Lord. Tumeamuka na tunakuja kuwatangazia. Kama wananisikiaga, unajua mapepo inakuaga na masikio sana. Kama wananisikiaga wachawi, wajue kanisa tumeinuka. Tumekuja kuinua mtu hapa. The devil must be right under our feet. Bwana asifiwe.
Nilienda kuhubiri pahali pengine. Eneo hiyo ilinishtua. Eneo hiyo, by the way, I think it is still kure Odonyo Sabuku sini pate, sini area hii tu. Sini pamoja, sini like the same. Eh? Nilijoni yenu. Huko nimefanya crusade wiki mzima. Na kile kilinifanya nifanye crusade wiki mzima ni hasira. Sema hore anga. Nilishikwa na hiyo hasira. Tulifungua kanisa letu la CFF, linaongozwa na Pastor Gogi. Sasa wakati nilifungua hiyo kanisa, ubao wetu uling'olewa. Anaongea mambo haya, mimi naongeaga maana napenda kuiongea. So wakasema kanisa kama hilo haliwezi likakaa kama pahala pale. Wakang'oa na wakaanza kusema haikai. Nikashikwa na hasira. Nikajiuliza, who is this who has the audacity kuondoa kanisa? Nakasema washa tupatane, power versus power. Blessed be the name of the Lord. Mimi kile kilinishangaza wakati nilienda huko, nilimanage kugather wachungaji wa area hiyo. Waliniambia quite a number yao, sio wote, lakini quite a number yao wanahubirigi na tu vitu hapa na hapa. Mchungaji, tutafanya hawa firigisheni tuone kama wamebeba. Na watoto wenu wanafanya kazi na hirisi na wanaogopa ati waliingia agano na wachawi na waganga ati wasiwaroge, ati wawalinde. Na mimi nilikuwa nawauliza, mnahubiri Mungu ama shetani nyinyi? Ni kumaanisha kuna kuelewa hawaelewi, kuna level hawajafika. We have the highest power. Do you understand? The power of God surpasses all power in heaven, on earth, and under the sea. Hallelujah. Nikasema, nikawaambia washeni tufanye hivi. Nitakuwa na crusade wiki mzima. Na niliongea hiyo mambo nikawaingilia. Na wachungaji wengine walikerwa wakasema, huwezi ukaingilia baba zetu. Kumbe ni baba si rutaga wachawi na waganga. Hawataki waingiliwe. Lakini nilimaliza na nikazunguka ule mlima usiku saa 10. Amen. Walikuwa wananinyamazia, wanasema ya kwamba mimi nitakufa. Ati yeyote ameshazunguka mlima yule lazima akufe. Na wakaniambia mtu mmoja, mchungaji mmoja, aliamua kuzunguka kule kutakasa barabara. Maana barabara za area hiyo they are named after wachawi na waganga wa area hiyo. Akaamua kuzitakasa. Usiku yule alizunguka aliuawa na kisu. So walikuwa wananiangalia. By the way, wengi wao waliondoka. Nilibaki na kama watano. Nikasema I didn't even need many. Nilikuwa ninahitaji tu mmoja ama wawili. Ndio the devil will not accuse me ya kuingilia dirisha. Najua wachungaji wanakuaga mlango. So wawili tu ama watatu walinisaidia. Na nilisuguka area hiyo. Na hakuna mtu aliniua. Nikazunguka kinyumba kingine kilikuwaga hapo kiko na underground. Kule ma devil worshippers wanaendaga. Kule nilikuwa naambiwa the Macmillan alikuwa na that harlot huko. Mimi hiyo ndio nyinyi labda nyinyi mnaelewa hiyo. Nikaingia huko ndani, nikazunguka nikimwaga mafuta, nikatoka. Ati walikuwa wanagojea nikufe. Wakati nilimaliza, mmoja wao aliuliza, kwani huyo mama anakuwa na nguvu nyingi aje? Blessed be the name of the Lord. Maana ninajua mimi ni nani. Hatuwezi tukashindwa na adui hana silaha. Hapana jamani. Hatuwezi tukashindwa na adui hana silaha. Amenyang'anywa silaha, amenyang'anywa mamlaka. Sisi ndio tumepewa mamlaka. Hallelujah. I want to believe, I want to prophesy. This church will be a territorial governing. Come on. Hii si kanisa ya kawaida. Wacha wasikie. Hii si kanisa ya kawaida. Tunakomboa watu kutoka kwa mizimu. Tunakomboa watu kutoka kwa wachawi na waganga, hata wale wakubwa. Ah, come on somebody.
Shirana mahande. Hatuwezi tukatiishwa kwa mizimu. Hatuwezi tukatiishwa kwa miungu ya tradition. Hapana. Lazima tuwaonyeshe. That is the meaning of the cross. That is the meaning of the cross. Ya kwamba the devil was made useless. Am I speaking to somebody? Sisi wa Kristo lazima tuamue kusimama na Mungu wetu. Bwana sifiwe. Ukiona unawezwa na shetani, umempatia legal ground. Na ndiposa Bible inasema, do not give the devil a foothold. Usipatie shetani nafasi. Amenyang'anywa uweza wa kutumia powers, alafu wewe unampatia ruhusa. Nakwambia atakumaliza kama Mungu amekuangalia, maana wewe umepatia shetani ruhusa. Bwana sifiwe. Mimi sijui huku kwenu, lakini naona hata huku kwenu ni wasi kushinda kwetu. Tunasumbuliwa na miungu ya baba zetu. Tunasumbuliwa na matraditions ya baba zetu. Tunasumbuliwa na kushijia ancestors damu. Na tunasema ati sisi ni Wakristo, kama ni Wakamba mnasema ni Wakikuyu wa Kristo ama Wakamba wa Kristo. It is either you are in God or you are not. Amen. Kule kwetu niliwaambia, hata wao wanasemaga kuna venye kunaendaga, wanasema mtoto amenunuliwa na buzi kule kwetu, sijui huku kwenu. Na mimi nikawaambia, na sisi tumenunuliwa kutoka hizo vitu kwa damu ya Yesu. Na Yesu ndiye kondoo wetu. Wacha nimwambie siri moja. Na niliuliza watu kule kwetu, wale wanafanyanga wazee wa kiama wakishijia vitu. Niliwauliza hizo knowledge mlitoa wapi? Mlifundishwa na nani that knowledge? Ni mashetani. Because the devil knows the Bible. Na kile shetani anafanyaga ni kufanya sisi tufanye the word of God the way haifai kufanywa. Opposite. In the Old Testament, ungeingia kwa dhambi, ulikuwa uende na mbuzi ya mwili moja. Hiyo ni Bible, si hivyo Bishop? Ya mwezi moja, ya mwili moja. Unapeleka kwa kuhani. Unawekelea mikono hiyo mbuzi. Are we together? Unatubu dhambi. Dhambi zinabebwa na hiyo kondoo. Hiyo kondoo inauawa. Ikiuawa unasamehewa dhambi. That was the Old Testament. Lakini wakati Yesu alikuja, akakuwa the Lamb. Blessed be the name of the Lord. And this is why tunakumbukaga siku hii. Kwa sababu in the Old Testament utaona wakati Yesu God alikomboa the Israelite, walifanya nini? Waliambiwa pia wachinje mbuzi, wapake damu kwa milango ya Waisraeli, ndio malaika akipita awaokoe, awasaidie. Hallelujah. So hii mambo walitoa kwa Bible ni shetani amewafanya waifanye venye haifai. So Yesu akakuja kama Rabu. So you see, God is a God of season. Season hiyo iliisha. Akatoa Yesu Kristo as a Rabu, akamwaga damu takatifu kwa msalaba ituokoe, itutetee, ituoshe dhambi. Akafanya damu ya mbuzi takataka. Come on somebody. Akafanya damu ya kuku za mwili moja, mbuzi za mwili moja, akazifanya takataka. Hatuhitaji hizo damu. Tuko na damu ya Yesu. That is more powerful. Shirana mahandi. Am I speaking to somebody? Mimi nimeleta ukweli wa neno. Hallelujah. Nimekuja kukufundisha nini? Ukweli. Si ni nyinyi mmenipatia hiyo theme. That when you know the truth, the truth will set you free. Naongea ukweli wa Yesu Kristo kutuweka free. And you cannot assume it. So kunahitajika watu watasimama wasaidie dunia. Unaona hii mambo ya mbuzi imejaa sana. Huku kwenu si iko? Msituambie haiko, iko. Iko kama kwetu. Hebu niambieni kule kwetu leo ni resurrection ya Jesu, no nginya twarie maundu maya.
It is the right season, the Easter season. Kule kwetu naonaga wakati wa dawari kuna buzi huwa inachinjwa ya kumwaga damu. Na nimeshakuja dawari moja huku ya reverend, ya a relative. Alikuwa anatoa msichana huku. Kufika kwa gate hata bila tupite, kuna wazee wako hapa hapo na buzi wanasema lazima walikuwa na kasijui kakisu, lazima muduke imwagike hiyo damu ndio mmepewa msichana. Mimi niliondoka kasema, me I don't participate on those things. Me I don't compromise. I don't care how you take me. Me I don't compromise. Nikaondoka nikawaacha. Bwana sifiwe sana. Kwa sababu hiyo doa imekuwa connected kwa ancestors. And the Bible says the dead has nothing to do with the living. Ecclesiastes chapter 9. Wacha tusome kitabu cha Mhubiri chapter 9 and verse 5. Leo nimekuja kuongea ukweli mimi. Ecclesiastes chapter 5, chapter 9. Hiyo ni Wahubiri. Kitabu cha Mhubiri. Yule ananiwekea aniweke. Kitabu cha Mhubiri 9. No, 9 verse 5. Mhubiri 9 verse 5. Umeweka 5 9. Nataka 9 verse 5. Okay, tuko hapo kila mmoja wetu. Sikiza. Mimi naona watu wako wamestuka. Naona kuna wengi wananiangalia wanashangaa huyu mama ni wa wapi? Nimekuja kuwakoboa. Na hii mambo hata nikienda crusade nitaongea. Uone wazee wa kijiji hawakujagi crusade. Nikiguza hii watakuja. Acha tutengeneze crusade. Niongee hii maneno uone. Uone watatokelezea. Unajua hawakujagi crusade. Siku hiyo watatokelezea. Na nihubiri siku tatu na nirudi kwetu Juja. Bible inasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Si hiyo ni kweli? Lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana tuzo tena, maana hata kumbukumbu lao limesahaulika. Tuendelee. Mapenzi yao na chuki yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Hawana sehemu. They have no part. So guka aliyokufa, maspirit yake haina nafasi katika maisha yangu. Mnanielewa? Na mtu akienda akikufa, pahali ameenda hajuangi duniani kunafanya aje. Wacha nikwambie, kuna pahali pawili watu huwa wanaenda, na hiyo tunajua kwa Bible. Sababu ya wale wezi wawili walikufa na msalaba. Mmoja akakataa akasema, kama wewe ni Yesu jikoboe. Lakini mwingine akamwambia, Yesu, najua wewe ni mwana wa Mungu, nikumbuke. Na Yesu akamwambia, siku ya leo utakuwa nami pahala maroho ya watakatifu wanaendaga. Kuna pahala maroho ya watakatifu wanaendaga, na kuna mahala pahali ya watu wasio watakatifu wanaendaga, na hakuna anaona dunia inafanya nini. Ndio Bible inasema mambo yao yote, shuki yao, mapenzi yao yote ilisahaulika. Unataka kuniambia guka sasa anajua ninahubiri Machakos? Hajui, hata haoni. Hata wakati mama alikufa na wewe unatoa, unaambia mama, mama ninakupenda, asijui nini, hasikii, haoni. Unaongeleshea mtu amekufa. Ungemwambia hivyo akiwa uhai, lakini akiaga tuambie sisi venye ulipenda mama yako. So ni kumaanisha kuna kitu inaitwa familiar spirit inajifananishanga na huyo mzee. Am I speaking to somebody? Lakini sio yeye, ni familiar spirit. Na hata kwa Bible kuna familiar spirit ya Samueli. Hiyo ni Bible, kuna familiar spirit ya Samueli. Bible inasema Saul akakasirisha Mungu, Mungu akamnyamazia, akakataa kumuongelesha kwa prophet, kwa Urim, kwa dream.
Akakuwa frustrated and he went to the witch of Endor. Do you get it? Si wamekosana na Mungu, ameenda kwa Mungu wa dunia, the witch of Endor. Na witch of Endor aliweza kumwamulisha roho ya Samueli, na akafikiria ni Samueli, lakini huyo si Samueli, ni roho ya Samueli. Roho ya Samueli iko mbinguni, haingetolewa na mchawi mbinguni irudishwe hapa chini iongeleshe Saul. Maana Bible inasema hata wakati Lazarus na walikufa na huyo mtajiri, alijaribu kumwambia, enda uambie brother zangu, utume mtu hapa aambie brother zangu. Blessed be the name of the Lord. Wajue, yani watubu dhambi wasikuje pahali niko. Abraham alimwambia aje, number 1, kwena mukuru. Kuna mukuru. Mukuru ni nini? Ama mukuru ni mukuru kwote? Blessed be the name of the Lord. Eh? Na pili akaambiwa mtu akitoka huku aendagi huko, wasikize wale wako dunia. Because the dead has nothing to do with the living. Hallelujah. Am I speaking to somebody? Hizo ni familiar spirit. Amen. Na diposa tuko na watu wale wazee wao wameaga. Your husband died. Lakini usiku anakuja unalala na yeye. Na unafikiria ni mume wako. That's a familiar spirit. It's a demon. Am I speaking to somebody? Nilisikiza hiyo kesi kwa media. Mama anasema ako troubled. Maana mume wake anakujaga usiku. Analala na yeye. Hiyo ndio tunaitaga ma spiritual husband. Maana hata hana nyama hata ukimshika. Na hii ni cases nimedeal nazo kwa watu wengi. Hata mama mwingine, oh my goodness. A woman of 70 years. Alikuwa analilia, "Mom, nataka unisaidie tu, maana hii kitu imenipotosha." Alafu mnataka kutuambia tusijie hiyo mashetani. Ukishija hiyo uwagie damu, umeingia agano na ulimwengu wa giza. Na umepatia shetani nafasi kukufuata. Ni kumaanisha wewe umekosea damu ya Yesu heshima. Umeamini damu ya buzi. Sasa nyinyi mnakaaga aje? Wewe ulee buzi, uipatie chakula, utafute maji, uende na huko utafute majani uipatie, alafu useme itakuokoa. Niki we? Alafu mnasema ati mtaokolewa na hiyo damu. Ati sasa mkigojeka kansa, mnaenda kwa wazee wa kijiji wamtakaze. Mkikuwa na mambo yasiyo ya kawaida, mnaenda kwa wazee wa kijiji wawasaidie. Na nyinyi ni watu mmekuja kwa Mungu, mnaenda kutatuliwa shida zenu na mapepo. Hiyo ndio nimeharibu katika jina la Yesu. Lazima tuwe na msimamo moja, tuseme hatushaganyi Mungu na mapepo. Hey, come on somebody. Hatuwezi tukashaganya, lazima tutasimamia Mungu. Kwani hizi gomi zilikuwa aje? Blessed be the name of the Lord. Ukigojeka kansa, eh? Dhire ni nini na Kiswahili? Deni. Uko na deni ya gomi. Eh? Mtoto akikuwa na kashida, uko na deni. Kwani zilikuwa aje deni? Kwani hazikuwa na pesa? Zilituashia nini? Bible inasema the riches of the righteous shall be inherited by their children children. Lakini hizi gomi zenu ni kukujia, zinakujia zile tuko nazo. Hiyo tumemaliza katika jina la Yesu. Tumemaliza nguvu za gomi. Na tunasema let the dead stay with the dead. Zikae na huko. They have nothing to do with the living. Hallelujah. So traditions zingine tusiposimama hatutawahi guza Mungu. I tell you the truth. Maana tunafanya agano na ulimwengu wa giza. Tukiita Mungu anakataa kukuja. Because shetani anaelewa kitu moja, that God is a God of covenant. Na Mungu huheshimu nini? Agano. Sasa ukiwa na agano ya ulimwengu wa giza, Mungu atakujia wapi? Ndio maana tunawezwa. Blessed be the name of the Lord. So kunahitajika watu watasimama. Na hakuna kuogopa. Hizo covenant tusipovuja itatuzuilia kuingia mbinguni. Itatuzuilia kuingia mbinguni. Na kuna mtu anapelekagwa. Hii mambo ninaongeaga hadharani, hakuna pahali wananipelekaga. Na mambo, by the way, Wanatuambiaga ukiongea hiyo mambo. Kule kwetu nilienda kuhubiri mazishi pahali, wakaniambia huko wazee hawaongeangi. Kama haujatoa hizo buzi mshijie hao ancestors, ati hawaongeangi. Kwa sababu wanaandikiagwa tu note ati watakufa. Na mimi nikawaambia nimeongea, waniue na nini niko huku. Maana unajua tunatishatishwa na kifo. Kwani kuna mtu ataishi uhai? Wewe utaishi uhai? Unakaa na Yesu usiuawe, utaishi uhai? Si unaona mumeogopa? Mworia ngũgĩkua atĩa? Lakini siku moja utaaga. Am I speaking to somebody? Mimi am a woman who believe nobody can kill me. Unaniua aje? Unaona kama Mungu anaweza chukua uhai wa mtu kama mimi ambapo ninaongea kuhusu nguvu zake. Blessed be the name of the Lord. Nĩ Ngai ũtũgitagĩra. It is God who protects us. So Mungu anatafuta watu wale watakubali kusimama, wale watakuwa na ujasiri. Na hii kitu itamalizwa na wamama, sio wazee. Hata ukiangalia wazee wa hapa, si unaona venye wamestuka, mama anaongea hiyo maneno hadharani. Sasa wazee wale wako hapa wamejikuta wanaogopa. Hii kitu ni sisi tutamaliza. Wacheni niwaambie watu wa mama, uchungu wa mzazi ajuae ni mama. Uchungu wa mtoto ajuae ni mama. Sasa vijana wetu tukiwaigiza huko, hatutakuwa na priest hapa. Tutamaliza kazi ya Mungu. So lazima tuinue watoto wetu. Tuseme hawatafanywa hizo vitu. Tuseme watoto wetu hawatafanywa hizo tohara. Lazima kuwe na mama atasimama kama Deborah. Hiyo tutaongea wa mama jioni. Tuone venye Deborah alisimamia Israeli and he delivered them. Tunataka madebora hapa. Tunataka watu watasimama. Mwathani agocwo. Am I speaking to somebody? I have come to talk about the power in the blood of Jesus. Hiyo ndio ninaongea. Hiyo mambo yote nimeongea iko kwa Bible. Na bado sisi tunasema tuko free, tumekombolewa. Si mumeiba hapa tumekombolewa. Lakini mambo haya umekombolewa, lakini mambo haya imekuwa gumu kwako. So you are talking things that are not reality. So the reality is haujakombolewa. Bwana asifiwe. Bible inaongea, mimi niko karibu kumaliza, sijui tunamalizaga saa ngapi. Bible inasema in Galatians chapter, is this chapter 6, inaongeaga kuhusu msalaba wa Yesu. The cross of Jesus Christ became the authority to break the curses. It is Galatians what? Yule anakumbuka anipatie hiyo. It's Galatians? It's Galatians what? 3:13. Galatians, Wagalatia 3 verse 13. Thank you so much. Galatians 3:13. Bible inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Umeshika hiyo? Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Verse 14. Ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Nataka nikufundishe kitu kwa hiyo scripture. Bwana asifiwe sana. Bible inasema Yesu alikuwa laana, ndio sisi tu imiliki baraka za Abraham. So ni kumaanisha mtu ambaye amebeba laana hawezi akamiliki baraka za Abraham. Bwana asifiwe. Okay, kuna mambo kadhaa saba Yesu alibeba kwa msalaba ili tusikue. The seven things that Jesus became on the cross that we do not become. Hallelujah. Na Bible inasema Yesu alibeba nini? Alibeba, he became poor that we may be rich. Mimi swali langu ni, Why are you poor today? Mbona umebeba poverty? Maana unajua Abraham alikuwa mtu tajiri, alikuwa mtu mkubwa. Mbona wewe umebeba poverty? He became sick that he might be healed. Why are you sick? Si kuna tuko watu wagonjwa hapa ambao nitaasha kama nimeombea. Mbona wewe ni mgonjwa? Kuna mambo saba Yesu alikuwa. He became sin ili tuishi kwa utakatifu. Mbona tuko na watu hapa mumeokoka na bado mnaendelea kwa usherati? Mbona umeokoka wewe na bado uko na sponsor? Bado umeokoka wewe msichana na bado uko na kijana mnalala na yeye. Na uko sawa, labda hata unakuja kufanya praise hapa. Do you understand? The things of God are not automatic. Ndio maana tunafundishwa hiyo mambo, tunaishukua, tunaipeleka kwa msalaba. So the cross becomes the authority to break the curses. Na ndio watu wako na mashida nyingi ambayo haina suluhisho kwa sababu ya kufikiria kila kitu ilibebwa kwa msalaba. Bwana asifiwe. Na ukiokoka kama umetembelea waganga, umekatakatwa venye mnakatakatagwa, wewe si Mkristo wa kawaida. Uko na agano ya ulimwengu wa giza. Ukiingia kwa Mungu unahitaji kuvunja hiyo agano kama Mungu atakuwa pamoja na wewe. Lakini ukikaa, ukikataa, umesamehewa dhambi, lakini wokovu ni mgumu. Maisha ni magumu, unashindwa kufaulu. Haleluya. Sijui hawa watu wamestuka. Nimekuja kustua kanisa hapa. Mnaona hata mnaelewa hii maneno? Ninawasaidia. Blessed be the name of the Lord. Hiyo ndio maana inafanya tushindwe hapa duniani. Blessed be the name of the Lord. Bible inasema wana wa dunia ni werefu kushinda wana wa Mungu. Wana wa dunia ndio werefu. Sisi haya mambo, actually kama kuna mambo Wakristo hawataki kufundishwa ni mambo haya. Na hii ndio iko na suluhisho ya mambo ile yote mazito. Hawataki kufundishwa mambo haya. Blessed be the name of the Lord. Watu wakinunua magari huku kule kwetu watu wanakujaga huku Kabarad kuleta magari. Kwa ni kumaanisha Kabarad kuna madaktari. Mmoja alisema alinunua gari yake wakakuja huku Ukabani. Driver akawachwa kwa town. Town hii yetu tu ya yenu ya Machakos. Naye mwenye gari aliishukua peke yake. Akaigiza na huku ndani. Mimi na huku ndani ni wapi? Maana alikuwa anasema na huku ndani. Na huku ndani ni wapi? Ilipelekwa kutoka asubuhi, ilitokelezea jioni. Nayo wakati ilienda stage, watu walipaga laini hata bila kujua inaenda wapi. Wengine walikuwa wanaulizia wakiwa ndani, hii gari ilikuwa inaenda wapi? Hii gari inagothiaga kwa hii gari ilikuwa wakiwa ndani. Nini ni hiyo gari imefanywa na watu wa dunia? Lakini Mkristo ananunua gari, anasema katika jina la Yesu tunaipeleka pale, inakosa wateja. Kule kwetu mchungaji mmoja rafiki yangu alinistua sana. Aliniambia, sasa pastor, unafikiria tutafanya aje? Ati kwa sababu plot yao ikaibiwa, area yao ikaibiwa, including his own house ya mchungaji ikaibiwa. Lakini wakaiba ya mtu mwingine Mkaba. Ati Mkaba alileta mama mkongwe sana, alikuwa anaenda hivi. Akauliza aliuliwa huyo, aliuliwa wapi? Huyo kwa sababu aliua mtu wao, aliuliwa wapi? Wakashukua hiyo mchanga ilikuwa na damu, wakakuja nayo huku. Bwana sifiwe sana. So jioni hiyo, na akasema wale wameiba hizi vitu tupatane police station. Na nikuongelesha mshanga na damu. Na hivyo ndivyo kulikuwa. Walijipeleka police station kusema sisi ndio tuliiba kule na tukaua mtu.
Sasa mchungaji alikuwa ananiuliza kama huyu mtu alienda kwa mchawi akaweza kutoa watu wale wameiba na mimi sijatoa, tutafuata Mungu ama tutafuata mchawi? Mukuona atia kanitha? Inyu mukuona atia? Mnaona aje nyinyi? Unajua aliangalia the reality. Si hiyo ni reality? Si mumeshindwa sana na wachawi na waganga? Kwa nini? Kuna kitu hatujui. Kuna kitu hatuelewi. Mimi nilimwambia hiyo hapana. Ni kitu hatuelewi. Hatuelewi nguvu za msalaba. Hatuelewi nguvu. We have not built ourselves up. Hatujatembea vizuri na Mungu. Hatujainulika kabisa tuweze kupigana na hizi nguvu. Maana tumepewa nguvu na mamlaka. Ni sisi tumepewa nguvu za mamlaka za kunyamazisha ulimwengu wa giza. Lakini sisi ndio tumenyamazishwa. Nimekuja kutangaza hapa, lazima kuwe na watu watainuka, watasimamia Mungu wa mbinguni. His power surpasses all other power. Blessed be the name of the Lord. Lazima tutajua sheria za roho, ndio biashara zetu sifaulu, tufuge zao. Tukiwanyamazisha tumalize nguvu, kanisa imeinuka. Blessed be the name of the Lord. Mimi siamini, siwezi nikakubali mganga nifungie kanisa. Hapana, siwezi. Hallelujah. Ni siwezi. Pale sisi tuko na wajabiri ya kanisa kule. Tumenunua moja ikaja, tukanunua ingine. So wakati tulinunua ya pili, tukijenga, pastor moja akaniambia, ai, pastor huko ni uko hota, pastor huku utaweza. Ati mimi aliniambia yeye alijaribu kujenga kanisa hapo, walikuwa karibu kumuua. Maana wameapa hakutajengwa kanisa. Nikamwambia watafute mwingine wa kunyamazisha. The same place hiyo alikataa ndio nilinunua na nikajenga kanisa kubwa pahala pale. Nikawaambia, kwani mbingu na dunia ni ya Mungu wa mbinguni, si ya mashetani. Hallelujah. So ni kumaanisha kuna siri hatujajua. Sisi tumecheza tu na wokovu. Lazima tuache kucheza na wokovu, tutafute Mungu. Hallelujah. Patia mtu hapa, mwambie tafuta Mungu. Ukiona nikiongea hivyo ni kutafuta Mungu, ni kuelewa neno, ni kujua ile nguvu nimebeba. Na ni Mungu amenifundisha mambo haya. Me, I am a woman who has several encounters with God. Encounter ya kwanza ni kwa msitu. Wakati wetu na bishop hapa hakukuwa na prayer center, sivyo bishop? Tulikuwa tunaombea kwa vishaka na huko ndani. So siku moja nimeteswa na mambo mazito. Nimeingia kwa kichaka inaitwa Karura na huko ndani nimeingia. Tunaingia mpaka Ngong na huko ndani. Sasa siku moja nikiwa katika kichaka nimetafuta Mungu. Hapo ndipo nilitokelezewa na Mungu. So mimi nikiongea kuhusu Mungu, I talk of a God I have encountered. Na ndio maana mimi nakuaga tu vocal wakati nimepewa madhabahu na microphone. Huku kwingine I'm not vocal. Sijui kuongea huko kwingine. I know to speak when I'm here. Hiyo mambo ingine sinaga, sijui vikundi za wamama hizo mnaogeaga. Sijui kutembelea watu, sijui gossip, sijui kupiga washuga, sijui hizo vita mnaogeaga. Sijui hizo maneno, najua kuongea hapa. Najua kuongea nguvu za Bwana. Najua kuponya watu, najua kutoa mapepo. Kwanza hiyo ndio sana. Ninaitoa kabisa bila uoga. Na si ati watu wanapenda watu. By the way, mimi najiulizaga bishop, kwa nini watu wanakasirikaga tukitoa watu mapepo? Unajua ukiwa na pepo utatimiza kusudi la shetani. Na ndio Yesu kazi ile alifanya kubwa ni kutoa nini? Mapepo. Kaa kwa beri. Ndio kuna watu mnasikiaga kitu kinatoka hapa, kinaenda hapa, kingine kinasuguka mwili mzima. Maana kuna mapepo uliruhusu iingie. Mapepo ni kuruhusiwa, iliruhusiwa. Sasa tuseme ukweli, hata kama umeokoka umesamehewa dhambi, kama umekatakatwa uko na mapepo. Ndai kuhenia niki? Ililetwa na hiyo covenant. Isipotolewa maisha yako hapa duniani itakuwa magumu. Wokovu wako utakuwa magumu. Mnanielewa? Mkuonate? Mnaona kama mnataka kuhubiriwa siku ngapi mfanywe hiyo deliverance? Tutengeneze conference ya siku kama 3. Mtakuja. Muone venye watu unaona venye mko smart.
Mimi nikianza deliverance hapa, mchungaji atashindwa kama ni wale wanaiba hapa na tanks. Atashindwa kama ni wao. Maana hii watu hawajuangi. Lakini dhambi tumesamehe. Hata ukikufa utaenda biguni, sikatai. Sisemi hautaenda biguni. Lakini mbona uende biguni kama umechoka? Mbona uende biguni kama umeng'ang'ana hapa duniani? Jesus struggled that we do not struggle. Mbona unang'ang'ana hapa duniani? We are supposed to live maisha bila kung'ang'ana. Si unaona venye umeng'ang'ana? Hallelujah. So lazima tufike level tufaulu. Na mimi najua ya kwamba Bwana atatutenda makubwa katika jina la Yesu. So when you know the truth, the truth will set you free. Hata sasa kuna watu wamekombolewa kwa kujua ukweli. Maana kuna watu wameamua hizi vitu sitafanya tena. Hiyo ni ukombozi. Ukombozi unaanzaga hapa kufanya kuamua. Kuna ile ya hiyo na kuna ile ya pepo ile iliingia. Pepo yote iliingia whether you are born again or not. Hata ile iliingia before you are born again, isipotolewa inakaaga ndani yako hata ukiokoka. Unajua ni kwa nini? Jesus Christ does not cast out devils. He saves. Are we together? Yesu anaokoa lakini hatoi pepo. Kwa sababu gani? He gave us the power and authority to cast out devils. Ndio wale wameokoka wakiwa na pepo ndio tunatoa pepo. Hatutoi pepo mtu hajaokoka. Unatolewa haujaokoka pepo unatolewa ya nini? You can't. Ni ya mtu ameokoka ndio aweze kukaa kama ameokoka. Nimefikiria niongee hiyo. Do you understand? So hii ni mafundisho ya watu wakiokoka ndio wakae vizuri. Mimi nimeisoma miaka 3, nilisoma miaka 3 na nikatolewa hiyo mapepo nikatenganishwa. So najua mimi milango nimefungia shetani. So hata akijaribu nitamuweza, nimweke chini ya miguu yangu haraka sana. Siku moja nikifanya deliverance kule kwetu, pepo moja iliniuliza, nani alikuleta hapa ufunguage kanisa macho? Mbona unawafungua? Na kama kuna ministry imefanya nipigwe kule kwetu ni hiyo. Na niliwaambia tinywe mwajetire, sio nyinyi mliniita. Niliitwa na Mungu, najua kitu ile ninafanya. Mtu yote anahitaji kusaidika, nitamsaidia. Sasa ndio naona wananitafuta. Juu dini zao miaka 20 wako na watu 10. Hawajanunua uwanja, bado wako operation. Mimi ndio ninamaliza miaka 10 Juja. Nimenunua uwanja 2. Kanisa ya kwanza ikajaa, nikajenga ya pili imejaa, tuko na ibada 2. Sasa wakaona na huyu mama kuna kitu anajua. Alafu wanaangalia washirika wa kwetu, watu wamebadilika, wamebeba Mungu. They don't compromise. Hata ukiwaangalia utaona utukufu sababu ya kufundishwa Mungu vizuri. So lazima tubebe Mungu peke yake. Hatuwezi tukabeba Mungu na mapepo. Hatuwezi tukabeba Mungu na shetani. That's why Bible inasema you must have one master. Lakini Wakristo wengi wanakuaga na master mbili. Most of us have two masters. That is why we argue when it comes to dowry. Tunasema hii ni traditions. Unaenda unachinja dowry, alafu unaleta harusi hapa. Hii ndio inakuwa concert. Hii Mungu haingilii. Ukifanya hapa, hiyo Mungu haitabui. Ile inatabulika ni ile iko na agano ya damu. Do you understand? Ndio maana mtu anakataaga ndio hii ikubalike. Na ndio Mungu haingiliagi ndoa zenu. Maana siko na agano za kifo. Uko na master mbili. Uko na masters wale ma ancestors na uko na Mungu. Na Mungu hajui kujisukumilia. Hiyo ni Bible. He is humble and gentle. Hajui kujisukumilia. We have been given a choice of will. Uamue kumfuata kwa moyo wako. Si Bwana atusaidie. Tuambie Bwana tu akubali kututembelea. Tuambie Bwana tunatuamue kwa mioyo yetu kutembea kwa utakatifu. In the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit, the church says, tusimame kwa miguu yetu. Shara na mahandiri bakata rabasanda. Tunaambia Bwana atupatie chanzo kipya. Knowledge ya Mungu ni mzuri. Shara na mahanda rabakata. Oh God, rako sata ya mahandi. Tusimame kwa miguu yetu tuambie Bwana atupatie chanzo kipya. Mambo haya nimefundisha. Inatakaga Wakati tumepanga kufanywa deliverance, lakini sasa tunataka kuambia Bwana atupatie new beginning, atupatie uweza wa kusimama na yeye, wa kupigana hizi vita katika jina la Yesu Kristo. Ndio tuelewe sharara la mahandi, tuweze to apply the teaching of Jesus in our lives. They be real. Si tuambie Bwana, tunataka neno la Bwana liwe practical, liwe real katika maisha yetu. Jiombee dakika moja. Reka na mazeke taya. Sharabo sateria mahande rebakata. Reka na mazeke reba sharara rabazande. Reka sotariba hande rebakata rabazeria. Reka na mazoka rabasheteria mahande. Reke na mazoka rabashata rabazika rabagande. Roko soteria mahande mazeke taya rabagande. Shara mahande rerebeketa rabasande. Reka na mazeke taya rabahande. Kama uko na uwezo wa kunena na lugha, nena. Nena na lugha shaka rabagande. Kama uko na uwezo wa kunena, nena. Reka sotaya mahande. Reke sherebahande rerebazoka rabagandu. Reka na mazeke teria mazeke taya. Reka na mazeke taya rabagande rabashande. Reka na mazeke teria bazoka rabahande. Rema shererererebo setererererema. Sherererebo sarabarabarabo saramahande. Reketererebo sherererema. Sharabahande rerebo zakamahande. We cancel the agenda of the enemy. Sharabahande. Rekana mazeke. Somebody tell the Lord, give me a new beginning in the name of Jesus. Rekasoka mahande. Rekasoka mahande mazokota. Rokotaya mahande. Reketeria mazeketa. Rokozokotaya mahande. Sherererebo sere mahande. Sherererebo zekere mahande. Rekana mazeketeria mazeketa. Rekana mazokoto robosha teria mahande. Rekene mazoka rabahande. Rekezeketaya ramahande. Reketeria mazeketaya ramahande. Masherererebo serererema. Somebody speak to God. Jiombea bia Bwana nipe nguvu. Bwana nipe uweza katika jina la Yesu. Remahande rerebo zekana mahande. Sharana mahande rebeketa ramazande. Oh God, we give you glory. Mashakataya. Father, we bless your name. Tunajiashiria kwa Bwana adhuhuri ya leo. Mahara hapa kuna uwepo wa Bwana. Mahara hapa kuna Mungu mkubwa. Na ninasikia ndani yangu kuna watu Mungu atatembelea dhuhuri ya leo. Kuna watu Mungu atapatia chanzo kipya. Sharara bahande, resatori da bahande, rosorororobosorere bazekataya. Katika mahara hapa kuna uwepo wa Bwana. Rekana mazeketaya. Kuna watu Mungu atatoa revo moja, awaigize revo ingine. Kuna watu wamepotoshwa sana na ulimwengu wa giza, lakini Mungu amekuja siku ya leo akupatie chanzo kipya. There is a new beginning katika maisha ya mtu. Umesukumwa sana na ulimwengu wa giza, lakini siku ya leo the Lord is here. Shatarabahande shakamagande, wale nimekuja nao take charge. Resa katoria mahande, zeketeria mahande, sheketeria mahande. Umesukumwa sana, umesukumwa sana, but today I cancel the legal ground of the enemy. Rosororororobo sharabahande, reseketeria mahande, sharararabagande, shatarabo seketaya mahande, zeketeria mazekete, shararara mahande. Uwepo wa Bwana uko mahara hapa. Jamani, Mungu ameanza kutembea. Kuna mambo Mungu atatenda mahara hapa. Kuna watu watakobolewa tu. Rasokataya mahande. Kuna watu watakobolewa, wameshikwa na mizimu, wameshikwa na miungu. Resatoria mahanda, reketeria mahanda mazeketa, sherererebozaka mahande, rosokoteria mahanda mazeketa, sharamahande mazeketa, mazeketa rabazeketa, shererere mazando.